Ikiwa leo ni Agosti 18 ya mwaka wa 2025, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Mwinue Yesu Juu sehemu ya pili. Mwinue Yesu juu kama aliyesulubiwa. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pa siri juu mbinguni. Ninasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninasema asante kwa ajili ya watu wote, wakubwa kwa wadogo, wana na binti zako wa pekee, ambao umewasafisha kwa damu ya mwanao, damu ya Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa sababu wametenga muda wao kujifunza neno lako. Nawe jina lako litukuzwe sana, kwani nafasi hii ya pekee ni kuonesha kwamba bado unatujali. Hakika tunaomba ukatupatie kuelewa na kuitumia nafasi hii sasa na mapenzi yako. Nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu. Ninasema asante kwa ajili ya maombi yetu mengi ambayo umeendelea kuyajibu. Dumu kutembea pamoja nasi kila wakati. Dumu kutufundisha kuyaelewa maneno yako katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema hali ya matumaini na uchangamfu. Imejengeka katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 aya 4. Neno la Mungu linasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Wakristo wamezawadiwa furaha ya kukusanya miale ya nuru ya milele kutoka kwenye kiti cha enzi cha utukufu na kuakisi miale hii sio tu njiani mwao, bali kwenye njia za wale ambao wanashirikiana nao. Kwa kuongea maneno ya matumaini na ya kutia moyo, kwa sifa ya shukrani na shangwe kuu, wanaweza kujitahidi kuwafanya kuwa bora wale wanaowazunguka, kuwainua, kuwaelekeza mbinguni na kwenye utukufu, na kuwaongoza kutafuta zaidi ya mambo yote uthabiti wa milele, urithi wa uzima wa milele na utajiri usioharibika. Furahini katika Bwana siku zote, anasema mtume. Tena nasema furahini. Popote tutakapokwenda tunapaswa kuchukua pamoja nasi angahewa ya matumaini na uchangamfu. Kisha wale walio nje ya Kristo Yesu wataona mvuto katika dini tunayowashuhudia. Wasioamini wataona uthabiti wa imani yetu. Tunahitaji kuwa na mtazamo dhahiri zaidi wa mbinguni, mahali ambapo mambo yote ni mazuri kupindukia. Tunahitaji kujua zaidi juu ya ukamilifu wa tumaini lenye baraka. Ikiwa tutadumu kufurahi kwa tumaini, tutaweza kuongea maneno ya kutia moyo kwa wale tunaokutana nao. Neno linenwalo wakati wa kufaa ni jema kama nini. Watu wanaangamia kwa kukosekana kwa jitihada binafsi. Si tu katika ushirika wetu wa kila siku na waaminio na wasioamini ndipo tunapopaswa kumtukuza Mungu, bali pia kwa kuzungumza wakati wote kwa maneno ya shukrani na furaha. Kama Wakristo, tunashauriwa kutoacha kukusanyika pamoja kwa ajili ya burudiko letu na kutoa faraja tuliyoipokea. Katika mikutano hii inayofanyika kila juma, tunapaswa kujikita katika wema na rehema nyingi za Mungu na juu ya uweza wake wa kuokoa kutoka dhambini. Tunapaswa kushuhudia kwamba huduma ya Mungu ni njema kwa mwonekano, mwenendo, maneno na kwa tabia. Kwa kufanya hivyo, tunatangaza kwamba sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Mikutano yetu ya maombi na ya kijamii inapaswa kuwa vipindi vya kutoa msaada maalum na kutia moyo. Kila mtu anayo kazi ya kufanya ili kuifanya mikutano hii kuwa ya kuvutia na ya kunufaisha kadiri iwezekanavyo. Hili linaweza kufanyika vizuri kwa kuwa na uzoefu mpya kila siku katika mambo ya Mungu na kwa kutokusita kushuhudia upendo wake katika mikusanyiko ya watu wake. Ikiwa hatutaruhusu giza wala mashaka kuingia mioyoni mwetu, havitaonekana katika mikutano yetu pia. Kwa fumbo na utukufu wa msalaba, tunaweza kukadiria thamani ya mwanadamu na kisha Tutaona na kuhisi umuhimu wa kufanya kazi kwa ajili ya wanadamu wenzetu, ili kwamba waweze kuinuliwa hadi kwenye kiti cha enzi cha Mungu. The Southern Watchman, Machi 7 mwaka wa 1905. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Agosti 18 mwaka wa 2025. Katika mwendelezo wa mada yetu kuu mwaka huu, Mwinue Yesu Juu. Kwa Agosti hii tukijifunza Mwinue Yesu Juu kama aliyesulubiwa. Leo mada ikisema hali ya matumaini na uchangamfu. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.